Na mimi naitwa Alex Mtalika. Kimsingi unapoitazama DFC au Dodoma Jiji Football Club kwa season hii ambayo inaelekea kuanza ya 2020 2021, naiona ni timu ambayo imekamilika zaidi tofauti na ilivyokuwa awali, kwa sababu kama unavyojua kwa sasa wamefanikiwa kupanda kwenda ligi kuu kwa maana Tanzania Premier League. Ni timu ambayo inaonekana imekomaa ukiangalia kwenye swala zima la usajili, ukiangalia jinsi ambavyo timu kwa sasa imeweza kumachua, kwa sababu itakuwa inakwenda kama ni season ya 4, imeweza kupambana takriban kama season 3 hivi ikiwa inapiga mark time katika michuano ya ligi daraja la kwanza na sasa amekwenda Premier League. Ni timu ambayo imefanya maongezeko mazuri chini ya walimu wazuri, walimu ambao naona wako sahihi zaidi, na mtazamo mwalimu Makata ni mwalimu ambaye yuko very serious, lakini mwalimu ambaye ana ufundi mwingi, lakini pia hata msaidizi wake mwalimu Shija ni watu ambao wanaonekana wanaelewana sana. Kwa hiyo uelewano mzuri unaanzia kwenye technical bench, lakini pia hii inakwenda kuakisi mpaka kwenye timu yenyewe, lakini nauona muunganiko mzuri wa viongozi chini ya halmashauri ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo ni watu ambao wanaonekana wamejipanga, na mimi nawatabiria parefu kwa sababu kwa jinsi timu ilivyoweza kusajili, kuziba maeneo sahihi, inaonekana inakwenda kufanya vizuri na itaweza kutoa upinzani wa kutosha kwa vilabu vingine. Na ukiangalia jinsi walivyosajili, wamesajili kwa maeneo. Waliangalia eneo la midfield kwa sababu katika season iliyopita timu ilikuwa inaonekana inacheza fiziki sana na ilikuwa inacheza katika hali ya kutafuta sana matokeo, lakini ilikuwa ile entertaining football haikuwepo sana. Lakini kwa sasa wamekwenda kusajili watu ambao wanaonekana ni watu ambao wanachezea mpira wazuri kwenye mpira, midfield kama kina Sef Karie, Cleophas Mkandala, lakini pia kuongezeka kwa Dickson Ambundo, ni watu ambao wanajulikana, ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuchezea mpira. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni timu ambayo pamoja na kutafuta matokeo, lakini itakuwa ni timu ambayo pia inacheza kwa kutoa burudani zaidi kwa mashabiki, na niseme itakuwa inacheza kiligi kuu zaidi. Kuna siku nilikuwa nazungumza na wadau fulani, nikasema kama watu wa Dodoma walifikiri kwamba wamemaliza kazi baada ya kuweza kuisupport team na kuweza kupanda Premier League, wasifikiri sasa kazi imekwisha. Sasa kazi ndo inaanza, kwa sababu tunatakiwa kupanda na kusalia kule Premier League na kuendelea kuleta ushindani, ikiwezekana hata kutoa uchampioni siku moja. Kwa hiyo sasa ndo wakati ambao wanahitaji kushikamana zaidi, pamoja na furaha kubwa walionayo kuweza kupata timu Premier League baada ya season takriban kama 8. Sasa inatakiwa washikamane zaidi, wawe wamoja zaidi, watoe support zaidi kwa viongozi, kwa timu, kwa ufundi na vitu kama hivyo. Lakini pia ni fursa kwa sababu kadiri itakavyokuwa tunapata timu nyingi katika Premier, basi na vijana watakuwa wanapata nafasi zaidi ya kuweza kucheza mpira na hatimaye kuweza kupata maendeleo ya kiuchumi, lakini pia ya kimichezo.